Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Profesa Patrick Alois Ndakidemi, mbunge wa Moshi Vijijini, sasa ulize swali lake.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Sasa naomba nipate majibu ya swali langu namba 42 kutoka serikalini.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Suleiman Jafo, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Profesa Patrick Alois Ndakidemi, mbunge wa Moshi Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, napenda kuliarifu bunge lako tukufu kwamba ni kweli kina cha maji ya bahari ya Hindi hapa Tanzania kimeongezeka kutokana na kuendelea kuongezeka kwa joto la dunia linalosababisha na kuendelea kuyeyuka kwa barafu katika maeneo mbalimbali duniani. Kwa mujibu wa tafiti na vipimo vilivyopo, maji ya bahari ya Hindi katika pwani ya Dar es Salaam yameongezeka kwa wastani wa kiasi cha milimita 6 kwa mwaka tangu mwaka 2002. Mheshimiwa Spika, athari za kuongezeka kwa kiwango cha maji ya bahari ni pamoja na moja, kuongezeka kwa kuharibika, kuongezeka kwa mmomonyoko wa upotevu wa fukwe, uharibifu wa miundombinu kama vile gati za bahari, barabara, nyumba, ofisi na masoko, upotevu wa bayoanuai muhimu ikiwemo mikoko na nyasi za bahari, upotevu wa ardhi ya kilimo na makazi, na visima vya maji baridi kuingia chumvi na mafuriko ya mara kwa mara. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Profesa Ndakidemi, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa serikali imekiri kwamba kuna ongezeko la kina cha maji kule baharini, je, serikali ina mpango gani wa kuyalinda maeneo haya ili yasije yakazama kwenye maji huko siku za mbeleni? Na swali la pili, kwa kuwa hili ni tatizo la kidunia, je, serikali inashirikianaje na wadau mbalimbali wa kimataifa ili kukabiliana na changamoto hii?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya mtaalamu mbobezi, mtaalamu wa kilimo na sayansi ya udongo Profesa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli katika kuona hili ndio maana Mheshimiwa Spika mwaka 2021 tulifanya rejea sera yetu ya mazingira ya mwaka 1997. Lakini mwaka 2022 tulikuja na mpango mkakati wa kuona jinsi gani tunashughulikia masuala mbalimbali ya kimazingira ikiwemo na swala hili la uharibifu wa mazingira hasa upande wa fukwe. Kwa hiyo katika hili naomba niwahakikishie wabunge kwamba tumejipanga vizuri na hivi karibuni sasa hivi tunakuja na sera nyingine mpya ya Blue Economy ambayo itaangalia korido zote za bahari jinsi gani tuweze kuzilinda. Kwa hiyo serikali iko mbioni kuhakikisha kwamba tunafanya mambo hayo kwa uhakika wa hali ya juu. Lakini ushirikiano tunafanya vipi? Kwanza tumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan katika ajenda yake ya mazingira. Tunakumbuka mkutano wa COP26 alipokuwa Glasgow, alivyotangaza duniani ajenda ya mazingira na kufanya resource mobilization kutafuta wadau mbalimbali katika upande huu. Na hili naomba niwahakikishie kwamba serikali ina mahusiano mazuri sasa hivi na UNEP, ina mahusiano mazuri sasa hivi na FAO, UNDP, lakini sasa hivi tuna mchakato mkubwa wa kujiunga na shirika kubwa la GGI kule Korea kwa lengo kubwa tuweze kupata fedha kusaidia shughuli za maendeleo katika nchi yetu. Asante sana.